Wako umeficha? Nimkose hiyo mochari mnaniambia. Nitaenda kuangaliwa. Wai Ruto ndutige wana. Tokerie thaa cigana? 15, 10 tena ya kutumalizia watoto. Ruto, uko na adabu. Shame on you 100 times. Mau, Ishmael. Ruto, nipatie mtoto yangu. Ruto, nimekuambia unipatie mtoto yangu. Sina mchezo. Ninakuja State House mguu. Na utanipatia huyo mtoto. Unipige risasi mara 20. I might not die. Seeking for my grandson. Utatoa wako wanakula, wetu wanahangaika. Wake wanakula, wetu wanahangaika. You could not have imagined kutoa ati amri. Are you chosen or you chose you? Shame on you 100 times. I want my grandson. And I meet that boy. Wewe ndio utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia chakula. Ama ulipe hiyo shule.
Baada ya maandamano nchini Kenya, sasa kumegeuka vilio ambavyo vimetawala maeneo mbalimbali ya Kenya.
Wake wanakula, wetu wanahangaika. You could not have imagined kutoa ati amri.
Bibi huyu anaitwa Zahara Wanjiru, amejitambulisha na amesema mjukuu wake anaitwa Ishmael ambaye amepoteza maisha kwenye maandamano ambayo yalikuwa yanaendelea nchini Kenya.
Are you chosen or you chose you? Shame on you 100 times. I want my grandson. And I meet that boy. Wewe ndio utakuwa kwangu wewe.
Amemtambulisha mjukuu wake mwenye umri wa miaka 21, na hii ndio ile maana halisi ya Generation Z, yani GNZ, ambayo iliamua kuingia barabarani na kupinga mswada ambao ulikuwa umewekwa.
Utakuwa ukinipatia chakula. Ama ulipe hiyo shule. Wake wanakula, wetu wanahangaika. You could not have imagined kutoa ati amri. Are you chosen or you chose you?
Maandamano haya yamedumu siku kadhaa na yameleta madhara mbalimbali, ikiwepo watu wengi kupoteza maisha, vijana wengi wamepoteza maisha, lakini pia miundombinu ambayo imeharibika.
Shame on you 100 times. I want my grandson. And I meet that boy. Wewe ndio utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia chakula.
Tumeona waandamanaji waliweza kufika bungeni na kuharibu baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana bungeni, lakini pia maeneo mbalimbali, barabara, maduka, na watu wengi wameingia hasara kutokana na maandamano haya.
Ama ulipe hiyo shule. Wake wanakula, wetu wanahangaika. You could not have imagined kutoa ati amri. Are you chosen or you chose you?
Wabunge, kuna baadhi ya wabunge ambao nyumba zao zimechomwa moto, kuna vijana wameumia, kuna vijana wameumizwa, kuna vijana wamepoteza maisha, kama bibi huyu ambaye amejitambulisha kama Zahara Wanjiru anayelia kwa uchungu na kumtaka Rais Ruto aweze kumuonyesha mtoto wake alipo, mjukuu wake alipo, kwa sababu hapa anasema ndiye aliyekuwa anampatia chakula.
Shame on you 100 times. I want my grandson. And I meet that boy. Wewe ndio utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia chakula. Ama ulipe hiyo shule. Wake wanakula, wetu wanahangaika. You could not have imagined kutoa ati amri.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo watu wameanza kulia sasa.
Are you chosen or you chose you? Shame on you 100 times. I want my grandson.
Hasara ambayo inatokana na maandamano walioyafanya, haki ambayo walikuwa wanaipigania, sasa hiki ndicho ambacho kinatokea.
And I meet that boy. Wewe ndio utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia chakula.
Kiukweli ni masikitiko makubwa sana kwa wale ambao wamepoteza ndugu zao.
Ama ulipe hiyo shule. Wake wanakula, wetu wanahangaika.
Na huyu ni mmoja tu kati ya watu wengi ambao wameendelea kumwaga machozi, kusikitika, kulia na kulaumu serikali ya Kenya baada ya maandamano, kwa sababu wamepoteza wapendwa wao, wamepoteza mali zao, wamepoteza vitu vingi vya thamani ambavyo huenda vilikuwa vinawasaidia kwenye maisha yao.
You could not have imagined kutoa ati amri. Are you chosen or you chose you? Shame on you 100 times. I want my grandson. And I meet that boy. Wewe ndio utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia chakula.
Maandamano haya yameweza kuwa na vitu vingi sana, yameleta taswira mbalimbali, ambapo mwanzoni waandamanaji ambao wamejitambulisha kama GNZ, yani generation ambayo imekuwa ni Z generation ya vijana, generation ambayo inataka usawa, generation ambayo inataka haki, imeweza kufanya mambo mengi sana nchini Kenya.
Ama ulipe hiyo shule. Wake wanakula, wetu wanahangaika. You could not have imagined kutoa ati amri. Are you chosen or you chose you? Shame on you 100 times. I want my grandson. And I meet that boy.
Watu wengi wamejitokeza, na baada tu ya kusema kwamba kile ambacho kinaitwa mswada uweze kubadilishwa, kodi zimekuwa kubwa, baada ya Rais Ruto kuweza kusema hatosaini mswada huo, waandamanaji hao walibadilisha tena na kusema hawamtaki Ruto, wanataka aondoke kwenye kiti hiko cha urais.
Wewe ndio utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia chakula. Ama ulipe hiyo shule. Wake wanakula, wetu wanahangaika. You could not have imagined kutoa ati amri. Are you chosen or you chose you?
Mambo mengi yameweza kuibuka, vitu vingi vimeendelea kuongelewa nchini Kenya, na mambo mengi zaidi yanazidi kuwaumiza watu wengi zaidi.
Shame on you 100 times. I want my grandson. And I meet that boy. Wewe ndio utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia chakula.
Hii ni moja tu kati ya historia ambayo imeendelea kuandikwa nchini Kenya, kwa sababu haki ya waandamanaji imeendelea kuliliwa na watu mbalimbali, lakini pia mataifa mbalimbali yamejitokeza na kutaka polisi wasitumie nguvu.
Ama ulipe hiyo shule. Wake wanakula, wetu wanahangaika. You could not have imagined kutoa ati amri. Are you chosen or you chose you?
Lakini hayo ndio maandamano.
Shame on you 100 times. I want my grandson.
Wanasema kwenye faida hakukosi hasara, hasara lazima zipatikane.
And I meet that boy. Wewe ndio